Napenda kuliweka sawa hili jambo, lakini pia kuzungumzia mustakabali mzima wa nini kinachojiri ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania juu ya udhalimu, narudia, juu ya udhalimu, hujuma na upendeleo kwa baadhi ya timu nyingine unaofanywa na shirikisho hilo kwa klabu ya Simba. Klabu ya Simba ilipeleka taarifa, lalamiko, rufaa utakavyoita kwa bodi ya ligi ikisema mchezaji Faki ana kadi tatu za njano na kwa mujibu wa kanuni zetu hakuruhusiwa kucheza dhidi ya klabu ya Simba ambayo ilipoteza mchezo huo kwa Kagera kwa kufungwa goli 2-1. Baada ya hapo kukawa kidogo na mihemko, lakini haikuwa mikubwa sana, ikidhaniwa kwamba Simba wakati ule mara kwanza ilikuwa inaonekana kama Simba tu inabuni tu hivi jambo kwamba imekurupuka tu. Kamati ya saa 72 ilipokutana siku ya kwanza, baada ya kusoma ripoti ya mwamuzi na match commissioner, tunaambiwa ikajiridhisha kwa 100% kwamba Faki ana kadi tatu za njano alizozipata katika mchezo dhidi ya African Lyon, Mbeya City na Majimaji. Lakini ndani ya kikao kile cha kamati ya saa 72, na nyote mnafahamu nchi na washabiki wamegawanyika pande mbili, wako wa Yanga, wako wa Simba kwa sehemu kubwa, wako wachache ambao hawana ushabiki wa hivi vilabu viwili. Wanaoitwa mashabiki au wafuasi wa klabu ya Yanga ndani ya kikao kile wakasema haturidhiki, tunataka waamuzi wenyewe waje wathibitishe kwamba hii ripoti ni yao na match commissioner. Hii mambo ya kutuambia mnatuonyesha tu hapa kwa maandishi ripoti, hapana. Tunataka waje wafungue inbox na outbox zao kuthibitisha kwamba walituma hii email. Na katika mpira wa Tanzania ulivyo, bodi ikaona ipo haja na hoja kwamba kwa nini sasa kama kuna upande wa wajumbe wanatoa hoja hii ili wajiridhishe, hakuna ubaya, isije ikaonekana kuna mmoja anabebwa. Taarifa za bodi za ndani zinazozagana zote mnaziona mtandaoni. Baada ya pale kilichomulika mmekifahamu, akaitwa match commissioner siku ya Alhamisi ya mkesha wa kuamkia Ijumaa Kuu. Taarifa iliyotolewa na mwenyekiti ya haya wa bodi kwamba pasi na shaka yoyote kikao cha wajumbe wote wakaridhia kwamba mchezaji Faki ana kadi tatu za njano ambazo licha ya kwamba wale kamishna na mwamuzi kuonyesha inbox na outbox zao kwamba walituma lini na muda gani, na naambiwa pale kulikuwa na projector, wakati wanafungua wanaona hakukuwa na figisu, kila mjumbe kaona, hata wa Yanga wameona, na naambiwa walikuwa wa kwanza kusema hadharani kwamba tumeridhika na kinachoendelea hapa. Katolewa taarifa Alhamisi. Ijumaa tukaambiwa ziko taarifa kwamba kuna kikao kitaitishwa cha kamati ya nidhamu, ilisemwa kamati ya nidhamu au kamati ya rufaa kupinga haya. Jumamosi taarifa ya TFF iliyoitisha kikao cha kamati ya sheria, hadhi za wachezaji na namna ilivyoitwa siku ya Jumamosi, kikao kile kikaitwa kwa barua iliyowataka Kagera wawepo, waamuzi wote wawepo, match commissioner, viongozi wa bodi ya ligi, hata fourth official, mwamuzi wa mezani naye pia aliitwa kwenye kikao. Tena wakaambiwa mjitegemee kwa nauli lakini mkifika tu immediately tunawarudishia nauli zenu. Uharaka huo ukafanyika Jumamosi, kutoka Alhamis, Ijumaa ikasubiriwa ile Good Friday ishe, Jumamosi kikao kikaitishwa. Mchana wa Jumamosi hiyo tukaona barua ya Kagera Sugar mitandaoni na ikizagaa kote, na haikukanushwa hata ile wito wa TFF haukukanushwa mpaka leo. Barua ya Kagera, na hapa ndio penye hoja ya kwanza, imeeleza very clear. Hakuna mwandishi ambaye hajui neno marejeo, tafsiri yake kwa Kiingereza ni review. Simjui mwandishi yoyote ambaye hajui neno review, kwa sababu utakuwa huna haki ya kuwa mwandishi wa habari. Kagera wameeleza tunataka TFF, bodi ya ligi, ifanye marejeo ya shauri letu. Marejeo tafsiri yake ni review. Kokote pale duniani, sio tu Tanzania, duniani narudia, rejeo la shauri linafanywa na chombo kilichofanya maamuzi ya kwanza. Kokote, haihitaji kujua sana sheria. Unapoambiwa kuna kesi mtu anataka review, maana yake anataka marejeo ya shauri iliyopo katika maamuzi yaliyofanyika kwenye kikao cha kwanza. Naomba tusikilizane, kikao hiki changu. Kama mtu ana mazungumzo pembeni, naomba aondoke. Mkutano huu wangu mie, sina ubia na mtu kwenye mkutano huu. Marejeo yale yaliyotumwa na Kagera yamepingana na barua ya TFF iliyoitisha kikao cha kamati ya haki hadhi za wachezaji na sheria
Majuto.
siku ya Jumamosi. Haya matukio yote ni ya Jumamosi. Tunaelekea kwenye Easter Monday, sorry, Jumapili ya Pasaka. Tukakaa kimya, tukadhani TFF baada ya barua ya Kagera na wao wangejiongeza kwamba hawakuwa na haja ya kuitisha kikao cha pili yake au kikao cha ngazi za TFF, wangerejesha kwenye bodi ya ligi ili ifanye marejeo, ingawa barua ya Kagera ilikuwa na upungufu, kwa sababu unapotaja marejeo lazima useme specific kwamba tunataka turejee katika eneo hili, kwamba wamefanya maamuzi lakini wamekosea katika eneo hili. Hawa bodi ya ligi wafanye marejeo katika eneo hili. Alafu kawaida ya marejeo, barua inaombwa review, huwa hauleti ushahidi mpya. Utaratibu ni kutumia ushahidi ule ule uliokuwepo mara ya kwanza, ndio utaratibu kokote. Na hii sizungumzi kwa Tanzania tu au kwenye mpira tu, kokote pale. Mnaweza mkagoogle tafsiri ya kisheria ya neno review au mkauliza wanasheria TFF hapo. Wakaitisha kwa uharaka kwanza kikao cha kamati ya hadhi za wachezaji, tena holiday, Jumapili, Jumatatu, Jumanne wazee wakakutana. Na wakati tunazo taarifa vile vile, wakati wa kile kikao cha kwanza cha kamati ya saa 72